Muulizaji anasema, mimi ni fundi wa kuchomelea, nimepata tenda ya kuunda milango na dirisha kwenye kanisa. Je, nikiwaundia na kulipa huo ujira utakuwa ni haramu? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kwa vile makanisa ni pahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashirikishwa, kwa sababu manasara wanaatakidi kwamba Isa alayhi salam ni mtoto wa Mungu, na kwa maana hiyo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe kwa kumjalia kuwa na mtoto, na mengi katika ambayo ni ya upotovu katika dini ya Mwenyezi Mungu yanafanyikana katika haya makanisa. Basi wamesema wenye ilmu haimfalii kabisa Muislamu kushiriki katika ujenzi wa kanisa au kuyafanyia ukarabati au kuyatengezea chochote kile katika vinavyohitajika katika kuyaimarisha, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa anawasaidia katika batili yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo kauli sahihi na ndiyo kauli ya wengi katika wenye ilmu katika madhehebu mbalimbali, isipokuwa Abu Hanifa ndiyo imesimuliwa kwamba yeye amesema mtu anaajiriwa kwa ajili ya kutengeneza kitu kwa ajili ya kanisa kisichokuwa ile kengele yao tu, basi wanasema uajiri huo ni sahihi na malipo yake ni halali. Lakini kwa kweli wamemkhalifu wanavyuoni wengineo wa madhehebu nyinginezo mbalimbali, ikiwemo madhehebu ya Imam Shafi, Imam Ahmed na wengineo wengi, wanasema kwamba haifai kabisa Muislamu kuajiriwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa au ukarabati wa kanisa au kufanya chochote kinachohusiana na uamirishaji wa makanisa, kwa vile atakuwa anashirikiana na wenye makanisa hayo katika upotevu wao wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamusia ndugu yetu huyu asikubali uajiri huo na atafute riziki yake pengine, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mja ataacha jambo kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka yeye atampa badala njema na atamruzuku riziki njema iliyokuwa nyingi zaidi kuliko ile ambayo ameiacha. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.